Mtazamaji, msikilizaji anatamani kujua sasa kwa nini mko hapa, kwa sababu rais wetu ameweza kuwaweka pamoja.
Sisi kwanza kuna vitu vitatu Mwenyezi Mungu anapokuumba. Kitu cha kwanza kumcha Mwenyezi Mungu.
Ndiyo mama. Mm.
Na hili lilianzwa tangu na Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa Mkristo na ndio mtawala wa kwanza.
Mm. Ndiyo.
Hii BAKWATA haikuanzishwa na Muislamu.
Mm.
Aliianzisha ni nani? Alikuwa Mwalimu Nyerere. BAKWATA iko mpaka leo. Ni kuheshimu dini.
Mhm. Mm.
Sasa tunapoheshimu dini tunamweka Mwenyezi Mungu mbele. Tukirudi tunatakiwa tuwaheshimu wazazi wetu. Unaona hata tulipokuja hapa tumezungumzia mambo ya ndoa.
Ndiyo.
Kwa sababu ndoa ndio zinamfanya mzazi apate raha, mzazi apate furaha.
Mm. Mm.
La mwisho serikali yetu.
Naam.
Tuwe katika serikali yetu tunatakiwa tuwe na, nataka nitumie Kiswahili kizuri, tuwe na mipaka.
Mhm.
Sisi tukina mama tumekuja hapa tunataka kufanya dua kwanza.
Okay.
Dua ya kuiombea nchi yetu inaingia katika uchaguzi.
Uchaguzi. Mm.
Uchaguzi ni kitu gani? Tunataka tupate madaraka, tunataka tupate nchi iwe mikononi mwetu.
Mm. Mhm.
Lakini bila kumweka Mwenyezi Mungu tukamtanguliza, hatuwezi kwenda mbele bila kuanza katika dua ya kuiombea.
Kabisa.
Pili, tunataka tuweke maadili.
Mm.
Tunataka dua hiyo iwe tunatafuta amani. Amani inakuja, inaanzia nyumbani.
Mm.
Tuwe na vinywa. Huwezi kukaa ukatafuta neno lolote basi unatoa tu. Hilo hatupendi wala hatukulelewa hivyo.
Mm. Mm.
Tunataka tuwe na maadili ya lugha zetu. Kwa hiyo hapo sisi ndo tumekuja hapa, nafikiri niko na wenzangu tutalifanyia kazi hilo.
Okay. Mm. Mm.
Jana na leo. Jana na leo.